Nishukuru sana kwa mwaliko huu ambao leo umenifanya niwe pamoja nanyi na hasa pamoja na wanafunzi wanaohitimu wa WAMA na KAYAMA. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Salma Kikwete kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mmoja kati ya wabunge wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uteuzi huu ni ishara tosha ya imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayo juu ya utendaji kazi wako, uzalendo, weledi na ufanisi. Nakupongeza sana kwa uteuzi huu na nakutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako mapya, hasa kule bungeni ukikaribishwa na wabunge waliopo. Na hapa nataka nitambue uwepo wa ndugu yetu Amina Makilagi ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wetu wa Wanawake wa Tanzania ndani ya chama chetu cha CCM. Sina shaka mama kwamba utendaji wako, sina shaka na utendaji wako mamangu, na ina imani tutashinda mengi makubwa, tutashuhudia mengi makubwa kutoka kwako katika kupigania maslahi ya elimu ya mtoto wa kike wa taifa hili na taifa kwa ujumla. Niseme hongera sana Mheshimiwa Mama Salma. Hii sio mara ya kwanza kunialika katika shughuli zenu, ila kutokana na mwingiliano wa kazi na majukumu sikuweza, japo nilitamani sana kuwa pamoja nanyi katika mahafali zilizopita. Nakumbuka nilialikwa mara mbili, lakini mara zote sikuweza kuja, na nilikuwa natamani sana leo ifike ili niwe pamoja nanyi, na nilikuwa naomba sana nisipangiwe kazi nyingine ili niwe pamoja nanyi. Nashukuru Mungu limewezekana, niko pamoja nanyi. Nafurahi kwamba azma yangu leo imetimia, na niseme kwa wahitimu hongereni sana. Aidha, kwa wahitimu wetu niwapongeze kwa uvumilivu, juhudi, maarifa, nidhamu na kujituma. Hivyo leo tumejumuika nanyi hapa kushuhudia rasmi kutambulika kwa jasho lenu ambalo mmelitoa wakati mkiwa madarasani hata hapo mlipofikia. Nataka nikiri kwamba nilipofika hapa nilizunguka kwenye maonyesho na nikaona jitihada za walimu kwa watoto wetu hao. Wakati nazunguka kwenye maonyesho, nimeona walimu wa sayansi wako pale, nimeona madaktari wako pale, nimeona wafanyakazi kwenye viwanda vikubwa wako pale, mainjinia, nimeona watu wengi wako pale. Kwa kweli kazi kubwa inafanyika ndani ya WAMA na KAYAMA. Ndugu zangu, mahafali yoyote ni tukio la kihistoria kwa wahitimu na taasisi husika. Nafahamu haikuwa kazi ndogo kuandaa na kufanikisha shughuli hii, hivyo natoa pongezi zangu za dhati kwa bodi ya WAMA, wafadhili, walimu, wazazi na walezi na wadau wote wa elimu kwa mchango wenu wa hali na mali. Hii ni dalili tosha ya utayari wenu wa kuhakikisha jamii ya Kitanzania inahamasika na kutambua umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAMA, wageni waalikwa, wapendwa wanafunzi, kama mnavyofahamu, mtoto wa kike mara nyingi amekuwa akibakia nyuma kimaendeleo, hususan katika suala zima la elimu. Hali hii hutokana na mazingira magumu, mila potofu na mimba za utotoni zinazomnyima fursa ya kupata au kuendelea na elimu. Wote tunajua mwanamke ni chachu na kiungo muhimu katika maendeleo ya jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Hivyo ni muhimu kujumuishwa kwenye mipango mikakati ya maendeleo ya nchi, na kama wahenga walivyosema au walivyonena, ukimwelimisha mtoto wa kike ni sawa na kuelimisha jamii kwa ujumla. Serikali inatambua, inathamini na kuunga mkono jitihada zinazofanywa na taasisi ya WAMA chini ya Mheshimiwa Mama Salma Kikwete za kumkomboa mtoto wa kike kuondokana na mzunguko wa umaskini, Yani poverty cycle. Mama Salma, hakika umekuwa mama, mlezi na mwalimu wa wengi. Taifa kamwe haliwezi kusahau mchango wako na msemo wako maarufu unaosema mtoto wa mwenzio ni wako. Matendo yako ni ishara tosha ya msemo huo ambao wewe mwenyewe umetuambia. Nafahamu unakutana na vikwazo na changamoto nyingi mamangu, lakini Waswahili wanasema penye nia pana njia. Mungu atakupa uwezo uruke vikwazo vyote, usiyaone mengine yote, lakini uone maendeleo ya mtoto wa kike. Serikali tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako na taasisi yako, hasa kipindi hiki ambacho nasi tunaendelea na mpango wa kutoa elimu msingi bila malipo. Nafahamu wenzetu tumeshapiga hatua hadi kufikia kutoa elimu bure mpaka katika kidato cha sita. Hongera sana Mama Salma. Lakini hapa nitoe wito kwa wadau wengine wa elimu kujitokeza kwa wingi na kwa kuiga mfano wenu wa WAMA na kuchangia juhudi za serikali za kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu ya msingi na zaidi ya elimu ya msingi. Mheshimiwa Mama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yenu imekusudia kujikita katika uchumi wa viwanda ili nchi kuweza kufikia uchumi wa kati na shindani ifikapo mwaka 2025. Uchumi wa viwanda kwa kiasi kikubwa unahitaji rasilimali watu wenye weledi hasa katika masomo ya hisabati na sayansi. Sina shaka WAMA na Kayama, WAMA Sharaf itatusaidia kuzalisha wanasayansi watakaoweza kutumika na kuendeleza uchumi wetu wa viwanda. Nimeona kwa macho yangu, sina shaka jitihada hizi zitaendelea ili tupate wanasayansi zaidi na zaidi. Mama, nafahamu kwa Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine barani Afrika, bado tunakabiliwa na changamoto ya wanafunzi hususan wa kike kutopenda kusoma masomo ya sayansi na hisabati. Lakini kwa jitihada zako, mazao haya na mengine yaliyopita yameweza kusoma vyema sayansi, na tumeona ushuhuda wa wale ambao tayari wameshaingia vyuo vikuu wakiwa wanasoma masomo ya sayansi. Lakini kwa wanangu ambao leo mnahitimu, niwahusie hususan wahitimu wa masomo ya arts, it's never too late to learn something new. Kwa hiyo kama sasa hivi unatoka lakini unasoma arts, na ambayo nimeambiwa hapa nimechepua miwili na yote ya sayansi, basi bado una fursa ya kujiendeleza kwenye masomo haya ya sayansi na hisabati baada ya mitihani, kipindi mnasubiri matokeo yenu. Kwa wale ambao bado mna fursa ya kukabili au kubadili michepuo, mnaweza kufanya hivyo kwa kuwa viwanda hivi vina wahitaji, la sio hivyo vitalazimika kutegemea wataalamu kutoka nje. Naomba sana wanangu, someni ili mlitumikie taifa lenu. Haipendezi kuona uchumi unakuwa, viwanda vinajengwa, tunaagiza watu kutoka nje kuja kufanya kazi. Haipendezi. Tumeona mfano juzi, wenzetu Kenya madaktari waligoma. Rais akachukua maamuzi ya kuomba madaktari kutoka Tanzania. Kwa sababu tumesomesha na tunao, tukawaambia madaktari nendeni. Lakini baada ya kuona kweli imedhihiri, madaktari wa Kenya uzalendo ukasimama. Wakasema hapana, wenyewe tupo, tutafanya wenyewe. Wameacha migomo yao, wamezungumza na serikali yao, sasa mambo yanaendelea. Sasa haipendezi kuona kwamba wazalendo tupo, lakini wafanyakazi watoke nje. Naomba sana wahitimu na wengine mnaofuatia na wengine wa shule nyingine, msome kwa bidii ili mje kutumikia taifa lenu. Kwa upande wetu serikali tumeendelea kuhamasisha wanafunzi kupenda masomo ya sayansi katika ngazi zote za shule. Aidha, serikali pia inaendelea na mpango wa ujenzi wa maabara Na hapa nimepewa changamoto moja ya maabara. Kwa hiyo mama, ni kuahidi kwamba tutaitupia jicho. Tutakaposhughulika na maabara katika mashule mengine ya sekondari, tutaangalia jinsi tutakavyoweza kufanya WAMA na Kayama, hata WAMA Sharaf na zenyewe zifaidike na mpango huo. Vile vile nakusudia kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA kwa shule za sekondari pamoja na kujenga maabara za kompyuta. Na furaha kuambia kwamba sasa hivi tuna miradi kadhaa inayojitokeza ya kugawa makompyuta mashuleni, hasa iPads kwa ajili ya wanafunzi msingi na sekondari ili waweze kuingizwa katika masomo ya sayansi na kutayarisha wanasayansi ambao wataweza kutumia elimu ya TEHAMA kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea na serikali nayo itaingiza nguvu kuzalisha wanafunzi wengi wa sayansi, lakini hasa katika eneo la TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabibi na mabwana, leo ni siku ya mahafali na hivyo sio tu inatoa mwanya wa kuzungumzia mafanikio bali pia kutathmini changamoto zilizopo na hivyo kutoa fursa ya kubuni mikakati ya kukabiliana nazo.